Biriani Festival. Msemo wangu ule wa kula kujigaragaza una make sense. Mimi naye msanii wangu mpya anaitwa Snopa Big Samdadi ambaye tumetoa naye ngoma inaitwa Kanyaga Tende, cheza mapiano gong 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 gong, ama cheza vipi kang kang kang. Au bwana Kanyaga Twende tutaliamsha pale, kwa hiyo atapata nafasi naye kwa ajili ya kuweza kujitangaza kupitia Biriani Festival. That is, yeah.
Okay, Baba Levo, Biriani Festival tumeona ni kama tamasha jipya hivi, lakini misosi ndani yake itakuwa ni mingi sana.
Yeah.
Na wewe ni mtu wa misosi, tunakujua. Kula kujigaragaza imeanzia pale mitaa fulani, ulikuwa unapenda sana kula.
Yes. Yes.
Ujio wa matamasha ya chakula kama haya, lakini pia yanahusisha music. Hii kwako unaweza tukaiweka kwenye kahengo gani?
Hii inatoa fursa kwa wanamuziki ambao mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi lakini makampuni yalikuwa yanafanya kazi na watu baki. Kumbuka hapo nyuma hata hizi bango haya mabango ya barabarani manini, ulikuwa unakuta mtu hajulikani ndio yuko pale, umeona bana, anauza sura. Lakini this time unaona wanamuziki tunapata nafasi, makampuni yanaona uwezo wetu, anaona nguvu tulionayo kwenye jamii, yanatupa nafasi, unapata riski kupitia kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. So Coca-Cola wamekuwa ni mmoja kati ya makampuni ambayo yanasupport wanamuziki wa Tanzania kuweza kupata kipato kupitia sanaa ambazo Mwenyezi Mungu amewapa kwenye vichwa vyao. So hongera sana kwa Coca-Cola na Biriani Festival itadhihirisha hilo pale tutakapokutana viwanja vya Posta, au sio bwana, siku ya tarehe 20, na hapo kitakuwa mwanzo mwisho mpela mpela. Tumejipanga, tuko vizuri na naamini 100% mtu yote atakayefika pale hatopata tuseme kuboreka, hatoboreka. Yes.
Unadhani kuja juu kwa huu msosi wa biriani sasa hivi inamaanisha nini? Kwa sababu tunajua miaka mingi ilikuwa kuna misosi mingi watu wanakula na nini, lakini biriani sasa hivi imekuwa kama ni gumzo sana. Lakini ujue pia wa tamasha kama hili
Yes, chakula cha biriani asili yake ni mambo ya bara la Asia huko, au sio bwana? Lakini unajua sisi watu wa Tanzania ni watu wa kujimix, watu yani mle Asia peke yenu, si tusile. Sasa hivi tuko kama tuko Asia. Kwa hata siku hiyo tarehe 20 pale tutakuwa tuko labda Bombay, wanaita Bombay au Thailand huko tunakula Biriani Festival au Uarabuni huko. So that is, tukutane pale viwanja vya Posta tarehe 20, watu watakula biriani kwa sababu mabanda ya biriani ni mengi sana, masufuria ya biriani ni mengi sana. Au sio bana? Ni kula biriani huku unashushia na Coca Cola. Yes, that is.
Kwa nini biriani kwako ni chakula special sana?
Kwa sababu nimekuambia ni chakula cha kigeni. Si tushazoea ugali maharage, au sio bana, kwa Kigoma mgebuka ule dagaa ujigaragaze, au sio bana, au ugali wa nyange. Unajua ugali wa nyange ni ugali ule wa muogo ule ambao unanata kwenye mkono. Lakini sasa hivi vyakula vya Asia na unajikuta huko Asia kwenyewe hujawahi kwenda. Umeona bana, unakuta ni msanii kama mimi, show ya nje nishapiga Zambia peke yake. Umeona bana, sasa ukila vyakula vya kigeni kama hivi inakuwa ni so special kwako. So watu waje tule biriani ambao liko katika level ya kimataifa. Kwa sababu kama la kule kule Uarabuni. Achana ama biriani ya mtaani, mtu anakulisha biriani unalisikia unaona kama ni kama pilau tu la kawaida. Hapana. Hii itakuwa katika level ya kimataifa. Yes.